Nitakuuliza maswali binafsi, sio ya maradhi haya.
Ndio, ndio.
Na maradhi nitakuuliza moja tu, nitakuuliza maswali binafsi.
Mm.
Wewe unasali kanisa gani au unasali msikiti gani?
Mi nasali Lutheran.
Lutheran.
Sasani.
Msasani.
Ndio.
Ambao kwa wiki unaingia mara ngapi?
Sisi huwa tunaenda Jumapili labda wakati labda kuna labda maombezi na nini tunaenda
Aha.
Jumapili labda kwa mfano kama asubuhi kama nikiweza kuwahi saa 12, lakini siku hizi iko online, kwa hiyo naenda online.
Au unasali online?
Yaani asubuhi lakini, yaani siku nikiamka saa 10 najiunga na online 10:30 mpaka 11.
Umeendelea kumbe. Katika mawazo yako ulisema ukipona utafanya nini? Yaani kama imetokea umekuwa negative, kitu gani unafanya?
Yeah. Namshukuru Mungu
Kwa nini? Mshukuru Mungu kwa kutoa nini?
kwa uponyaji.
Si ndio sasa unamshukuru Mungu kakuponya, unampa zawadi gani?
Kutoa zawadi, si kuweka, sijatia ya kwamba kiasi fulani, hapana.
Hujatia nia hiyo. Na kwa nini hujafanya hivyo?
Eh?
Kwa nini hujatia nia hiyo?
Labda nikupitiwa sasa kibinadamu.
Au uliona haiwezekani ukatoka kwenye
Sio kwamba siamini kwamba haiwezekani. Naamini kwamba inawezekana kabisa, wala sina mashaka. Na naamini vile vile kwamba Mungu anatumia watu kwa kuwasaidia wengine. Yaani sio kwamba Mungu anashuka mwenyewe, anatumia mtu.
Hadi sasa ni muda gani umetumia dawa mpaka leo tunazungumza mimi na wewe?
Dawa hizi za
Zote ambazo nilizokupa mimi.
zote ni na wiki mbili, no, mwezi karibu wiki ya tano sasa.
Wiki ya tano inakuwa ni mwezi na siku ngapi?
Mwezi na siku kadhaa, ukitoa sasa na kama siku 5 hivi. Yeah.
Ni mwezi na siku 5. Una kipi cha kuniambia?
Yeah.
Una kipi cha kuniambia?
Mungu akuongezee ujuzi.
Hiyo si dua. Lakini kuna neno sasa bwana Msigwa. Bila tufanye hivi.
Yaani kwa sababu mimi siangalia huko ni kwamba mambo yamekuwa mazuri au
Tuzungumze tu, tutaangalia basi, tunapima tukiwa wote, kwani tunapima tuko 10 au 6.
maana unajua kama unajua nilikuwa najiuliza hivi katika kupima ile hofu inasababisha labda damu ikawa na shida, au kwa sababu alikuwa anasema wakati wa corona kwamba sisi tulikuwa tunakufa kwa ajili ya hofu na sio ugonjwa wenyewe. Sasa ndani nijue je, na hii unapokuja inaweza ikashusha ikaonekana positive kwa sababu ya hofu. Itaonekana kama swali la kinani sana, lakini
Kwa nini umeuliza hivyo?
sababu nilipokuwa nakuja wakati napima, yaani nakuwa na wasiwasi. Sasa naona na wasiwasi alafu inakuwa kama ile last time. Sasa najiuliza.
Halo. Salama, hali yako? Naam. Karibu, njoo. Ushafika Magomeni hospitali nipigie. Haya. Kiubinadamu unajua ugonjwa umekuja kama siasa fulani hivi.
Siasa, alafu sisi wa Afrika tunaamini ukiwa positive huwezi kuwa negative kutokana na tulivyoaminishwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tumekuwa katika mazingira ambayo
Mm.
tumejijengea hofu sana na tumekuwa na hofu kubwa sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unapotaka kwenda kupima
Mm.
pressure inakuwa juu, yani mawazo nini.
Mm.
Unajua ugonjwa hauna adabu, unasumbua.
Mm.
Unasumbua sana kichwa.
Yes, ni kweli. Sio ugonjwa wenyewe, sio mwili.
Unasumbua sana yani mawazo.
Mm.
Sasa tuseme tumalize hayo, turudi kwenye kipimo sasa.
Mm.
Kipimo cha kwanza tulikipima hakikutembea ndani ya dakika 2 mpaka 3.
Mm. Mm.
Wakati tumeweka drop moja.
Mm.
Tukaongeza drop ya pili kutembea, tukaongeza drop ya tatu.
Mm.
Kwa hiyo nikakwambia tupime kingine.
Mm.
Kingine hadi sasa inaanza kutengeneza kwa mbali ule mstari, lakini hadi sasa ni negative.
Mm. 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 Mm.
Kwenye dakika 5 ulikuwa negative, ndio maana nimekirekodi.
Mm.
Dakika 5 ilikuwa negative.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa tunatoka kupima kwa wiki, tuna shift kupima kwa mwezi.
Mm. Aha.
Sawa.
Sawa.
Ina maana dawa hii niliyokupa imetupa majibu mazuri sana kuliko ambavyo tulivyokuwa tunawaza.
Mm. Mm. Mm.
Hata damu tulivyoona damu yako, nakwambia damu imekuwa nyingi na imekuwa faster kutoka.
Ah.
Sawa.
Mm.
Kwa hiyo kwanza mimi ningekutuma ukamshukuru Mungu kwa mujibu wa imani yako.
Ndio.
Sasa sijui kama utasubiri kwenda Jumapili, lakini sijui, lakini mimi ningeshauri ungeenda kumshukuru Mungu kwa hapa tulipofika.
Ah, mi si. Mm. Mm. Ndio.
Kwa hapa tulipofika. Kwa hiyo mimi na wewe sasa kukutana ni kwa mwezi mara moja.
Mm. Mm. Mara moja. Mm.
Tutakutana Jumatatu ili nichukue history yote na kopi ya ile kadi yako.
Mm. Ndio. Ndio.
Hapo tutaagana tena mpaka mwisho wa mwezi.
Mm. Ah, Jumatatu hii sio?
Jumatatu ile si Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu.
Ah, eh, eh, eh.
Kwa sababu nilikutibu na 4A9 na 4A5, bado mstari ulikuwa unatugomea.
Mm. Mm.
Nikakupa hii ushauri tutengeneze hii nyingine ambao nadhani umenywa siku ngapi?
Ndio. Jumanne jioni, Jumatano na Alhamisi leo.
Na Alhamisi. Leo Ijumaa tumepima.
Eh, eh, eh.
Ina maana ni siku 3 ndio umezinywa vizuri.
Mm.
Okay.
Mm.
Sasa kwa sababu vipimo ulivinunua unavyo, hata Jumatatu tunaweza tukarudia tena kupima.
Mm. Mm. Sawa.
Alafu sasa tukishamaliza hapo kupima tutakaa siku 30.
Mm. 30 sawa.
Sawa.
Eh.
Baada ya siku 30 ndio tutakutana tena mimi na wewe.
Mm. Sawa, sawa.
Siku 30 zikiwa 3, mstari negative, mimi na wewe tunakuwa tumeagana.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa mkataba wetu utakuwa umeishia hapo.
Sawa. Ah. Mm.
Lakini mimi ombi langu ni moja tu, nenda kanisani
Mm. Ndio.
katoe sadaka ya maana
Ndio.
kwa kumshukuru Mungu kwa mujibu wa imani yako.
Ndio.
Mshukuru Mungu kwa mujibu wa imani yako. Hili ndo la kwangu.
Ndio.
Sina zaidi ya hilo. Tusubiri hizo dakika chache zilibakia hapa, nitasimamisha kwa dakika 12 tu.
Ah, okay, nilikuwa nauliza swali. Nimebakiwa na kile kimoja cha kuchanganya na A4A9.
49, hata kama umepona, ushauri wangu mimi, kama mfuko ni unaruhusu, endelea kutumia ile dawa, ni nzuri sana kwa sababu ni maradhi mengi sana.
Mm. Mm.
Kwa mfano nilimtengenezea mtu 49 na ile 45, mtu ambaye aliochajiwa moyo milioni 26, milioni 29, miguu kwa baridi kwa sababu ya moyo.
Mm. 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 Mm.
Lakini mpaka leo, jana alikuja, juzi alikuja hapa kuniona kwa kutembea kwake mwenyewe kwa miguu kutoka.
Mm. Mm. Kwa hiyo hapa mnatibu hata moyo na
Ile inatibu moyo.
yani wateja wako sio wote.
Sio watu wengine ni tatizo kama hilo.
Ah,
Wengine wananitafuta kwenye mtandao kwa mambo mengi, sio hilo tu.
mm, eh,
Kwa hiyo kakosa, kanusurika kutoa milioni 29. Kumbe betri linauzwa milioni na kuwekewa kila kitu ni milioni 29 na 200,000.
mm, mm.
Maskini wengi hawezi kumudu hiyo gharama.
Hata mimi nilikwambia huwa na pressure, lakini nilivyoanza kunywa huwa na tabia ya kujipima. Kwa hiyo nilivyokuwa naona iko sawa na niliposoma pale nikasema ngoja niache kwanza hizi dawa zile za kawaida.
Zao za pressure.
Ehe. Kwa hiyo ni nani huwa najipima mara kwa mara.
Kwa hiyo yani nakuta iko vizuri, yani inaenda vizuri.
Ile inatibu sana moyo, hata moyo kama ni moyo uliozungukwa na maji, yani maji yamezunguka moyo, inakausha. Inakausha. Kwa hiyo ni dawa nzuri.
Na ile chamiti ile tuta
Ipo. Lakini kubwa zaidi 49 ni sasa wewe ulikuwa na mitihani miwili yote mizito.
na ule uji.
Na kina zile karanga zenu zinasababisha sana haya mambo ya moyo.
Sasa okay, ninaulizia niendelee tu